Na watu watatu wamekamatwa kuhusiana na visa vya wizi wa bodaboda maeneo mbalimbali nchini.
Maafisa wa upelelezi wanaochunguza visa hivyo pia wanasema kwamba wamenasa pikipiki moja katika eneo la Joska, kaunti ya Machakos.
Na kama Gatete Njoroge anavyoarifu, inaripotiwa kuwa pikipiki zinazoibwa zinaelekezwa kwa soko nje ya nchi.
Ni katika boma hili eneo la Joska kaunti ya Machakos ambapo maafisa wa upelelezi ambao wamekuwa wakiwasaka wahalifu wanaodaiwa kuhusishwa na wizi wa pikipiki nchini walipiga hatua baada ya kufanikiwa kupata mojawapo ya pikipiki zinazodaiwa kununuliwa kwa njia ya mkopo na iliyokuwa imetolewa kifaa cha kuonyesha ilipo tayari kwa usafiri hadi nchini Ethiopia. Pikipiki hii ilikuwa imebomolewa ili iwe rahisi kusafirisha. Washukiwa watatu wakiwa tayari wamekamatwa katika operesheni inayolenga kukabiliana na biashara hii haramu ambayo imepelekea maafa, majeraha na hasara ya mamilioni ya pesa kwa wahudumu wa bodaboda na kampuni za kutoa mikopo.
Kama sisi Umbrella, sisi tumeweza kupoteza pikipiki 7 na hizo pikipiki 7 tulipoteza kwa hiyo njia. Moja iliibiwa pale Gachie na tukatrace tukakuja the last coordinates ya tracker ilipotelea Eastleigh.
Kulingana na shirika la wanabodaboda, ni zaidi ya pikipiki 400 ambazo zimeibiwa mwaka huu, gharama ya hasara ikiwa ni zaidi ya shilingi milioni 60. Wiki iliyopita, polisi mjini Nanyuki walinasa malori mawili yaliyokuwa yakisafirisha pikipiki ambazo zinadaiwa kuibwa kuelekea Moyale, na stakabadhi za umiliki wa pikipiki hizo hazikuwa halali. Maafisa wa upelelezi wanaamini kuwa kuna wahusika wengine zaidi na ambao bado wanasakwa. Kwa sasa pikipiki iliyonaswa imechukuliwa na polisi, huku waliokamatwa wakiendelea kusaidia na uchunguzi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.